Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi huwa wanaota ndoto lakini hawajui maana ya hizo ndoto. Unaota unafanya mapenzi kwenye ndoto, unaota unaona mbwa anafanya mapenzi kwenye ndoto, au kumwona mbwa kwenye ndoto ukiwa umelala usingizini, au unalishwa vyakula kwenye ndoto. Hizo ndoto nitakuja kutoa tafsiri zake siku nyingine, lakini kuna watu ukiota unakula vyakula kwenye ndoto, maana yake shetani huwa anataka kuharibu yale mahusiano ulionayo kati yako na Mungu. Unapomaliza kula vile vyakula, kwa hiyo shetani anakuwa amenuizia maneno, ametamka maneno, ameachilia maneno kwenye hivyo vyakula. Kwa hiyo unapokula vile vyakula, anapanda magugu au anapanda mapando ambayo yataleta uovu, yatasababisha wewe uwe na mafarakano na Mungu wako, umchukie Mungu wako. Anapanda uovu kati yako na Mungu wako ili usipate baraka, ili usiwe na mahusiano mazuri wewe na Mungu wako. Ndo shetani alichokuja kukifanya kwa Adamu na Eva baada ya kuwa wamekula tunda, yale mahusiano kati ya Hawa na Adamu na Mungu wao yakawa yameharibika na mauti ikaingilia kati. Basi siku nyingine tutaweza kujua ndoto na tafsiri zake.